Huwa mara nyingi hizi nyumba zilikuwa zimezibana na hili daraja ni dogo kiasi kwamba maji yanashindwa kupita kutokana na ukubwa wa hili eneo. Maji yanayokuja hapa ni mengi, sehemu ya kupita ni ndogo sana, ndio inasababisha usumbufu huu, kwa sababu sio mara ya kwanza, ni mara nyingi inatokea vitu kama hivi. Na kutokana na vitu kama hivi hapa, tulikuwa tunashauri serikali kama inawezekana ili daraja hapa walitanue ili liweze kuwa kubwa, kiasi maji yaweze kupita, kwa sababu huu mto ni mto mkubwa sana, na huwa karibia asilimia kubwa ya jiji la Dar es Salaam tunategemea njia ya Morogoro Road, na kwa sababu tunategemea Morogoro Road na magari yote yanatakiwa yanapita njia hii, ili ingekuwa imetanuliwa sehemu kubwa kiasi kwamba hata usumbufu huu wa maji haya yasingekuwa yanatokea. Ndio tunachoshauri serikali kwamba watanulie hili eneo ili kusitokee madhara kama haya yaliyotokea safari hii. Naona ni makubwa sana, maana maji yamefika mpaka maeneo ya huku juu kabisa, ambayo ni eneo la kirefu ambayo la kwenda Goba na la kwenda Mbezi kwa Msuguri na ya kwenda Mbezi Mwisho kabisa. Mimi sasa hivi hapa nilikuwa naelekea nyumbani, kwa natokea kazini, na nimeshindwa kwenda nyumbani. Sasa hivi nimekaa hapa nashindwa kwenda nyumbani. Ndio kama hapo Mguli pale ambao ni kama kilomita 4 kutokea hapa, lakini muda wote niko hapa nashindwa kwenda nyumbani kutokana na usumbufu huu. Na watoto wa shule kama nilikuwa nimeongozana nao wanashindwa kurudi kwenda manyumbani kwao, ili wazuiwe hapa na askari kwamba wasitoke mpaka hali itakapokuwa shwari, na haijulikani hali itakuwa shwari saa ngapi, kwa sababu mvua inaendelea kunyesha.
Wote tunakaa vibanda wengi na masela.
Lakini kama unavyoona hapa tumekumbwa na mafuriko, pale kuna maji yameondoka, madumu ya maji, watu wamepata hasara pale, mbao zimeenda na maji. Kama mnavyoona mbao zingine zipo kwenye maji, tumeogelea kuokoa vitu vingine, lakini ndo kama hivyo. Hii mvua imeanza juzi, ilikuwa inanyesha kidogo kidogo, lakini leo ndo imekaza. Imenyesha kwa kukazia sana, haina mapumziko kama mnavyoona, watu wengi hata magari hayaendi. Kuhusu hasara ambao siwezi jua ni hasara kiasi gani, maana yake sisi tulipokuwa tukiokoa mbao hapa, ni mbao nyingi sana zimeenda zikiwa zimenasa kule kwenye daraja. Ni hasara kubwa sana, maana yake mbao nyingi zimeondoka, takriban mbao kama 200 hivi au 300, na nyingine nyingi zimeondoka huko mbele huko.
200.
Hizi za hapa pembeni hapa, hizi zile za kule mwisho kule hatuwezi kujua ni idadi gani, mbao nyingi sana zimeondoka.
Maji dadangu yameweza kujaa tangia saa 1 asubuhi mpaka sasa hivi unavyoona dadangu, mazingira mwenyewe nafikiri unayaona, au sio? Magari hayapiti. Sisi tunaelekeza hapa dadangu, kama kawaida tunachukua hela yetu ya nani ya chai. Nimeishia hapo dadangu, sina mengi.